Na mtazamaji, na hatua ya serikali ya kaunti ya Bungoma ya kubadilisha mfumo wa kutoa maoni kutoka viwango vya wadi hadi vile vya vijiji vimepongezwa na wakazi wa kijiji cha Kimabole, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, wakisema imewapa nafasi mwafaka ya kuwasilisha miradi ya maendeleo wanaonuia kupokea.
Tumefurahi sana kama serikali inafichua, inaleta vitu ambayo sisi tunahitaji, hasa sisi wamama. Maji tulikuwa tunapika taabu kwenda mtoni na mpira, tunashindwa tufanye nini. Saa hii tunafurahi kama serikali itatilia maanani tupate hiyo maji karibu nyumbani. Pia tunafurahi tena kutengeneza mabarabara, huwa tunaumia tukibeba kahawa tukipeleka factory, tunashindwa tupitie wapi.
Venye ilikuwa kwa ward level, mara mingi hatukuwa tunajua kitu chenye kinaendelea, lakini saa hii venye wamerudisha hapa chini tumeparticipate vizuri. Kuna zile projects ambazo tumeona serikali iko na mipango, tumepitia na tumepeana zile priorities kulingana na matakwa yetu ama kulingana na needs zetu.
Last 3 years or whatever, mambo mengine tulikuwa tunakaa kwa public participation through the wards, lakini sasa vitu vingine hatujui kwa sababu walikuwa wanaficha vingine, kwamba kwa mfano tulikuwa tunaongelea kama project water, tulikuwa tunaongelea maji ya project kama tuseme Chesekel project water, alafu baadaye tunajua kwamba tunaongelea Chesekel kumbe ni Chesikaki.
Vile awali ilikuwa tulikuwa hatukuwa na nafasi ambayo wananchi walikuwa wanahusishwa kwa mambo ya maendeleo na kuchagua miradi katika nafasi ya chini, haswa the village level. Fursa hii tumepata nafasi ya kufikia wananchi ili kuhakikisha kwamba maoni yao yanakuwa ya maana sana ili watu wetu wapate maendeleo.
Kuna zile project tumeona leo kama project ya incubation centers, project ya agriculture entrepreneurship, project ya ICT tunaona iko na manufaa sana. Alafu tena tumeona kuna project ya vocational training centers.
Hii nafasi ni muhimu kwa serikali kwa sababu itatusaidia kudevelop policies ambazo zitaweza kulingana na mahitaji ya wananchi, haswa policies ambazo zinaleta services kwa wananchi karibu, kwa mambo ya ugatuzi na mambo mengine ambayo inahusika na mambo ya maendeleo. Tuko na nafasi ya kuhakikisha kwamba viongozi wanapofanya political interest zao wanazimobilize kwa mambo ya maendeleo. Sisi kama watawala we allocate those responsibilities into implementation procedures. Sasa leo hii kazi yetu imekuwa kuhakikisha kwamba hizo mifano ya kuallocate responsibilities inafanyika vile tunataka. Pili, pia inapea wananchi kuelewa nafasi ambayo wanajisimamia haswa kwa kuamua mambo ambayo inawahusu. That is promoting the spirit of accountable and democratic governance, ensuring that people views are considered fully so that they can also be part and parcel of developing the annual plans and also developing the county integrated development plans plus other development plans that are needed by the devolved.